Bana, mambo vipi? Hapa ni IYCTV tena mitamboni kwanza kushuhudia, na hapa bado tupo kwenye sherehe yetu ya Red Valentine Day, na leo niko na mzee wangu fulani hapa. Nidhani sitakuwa na mengi ya kusema, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Sasa hizi
Yeah, niko poa mimi, niko vizuri sana.
ya ningependa kidogo jitambulishe kwa majina, wale ambao hawajakufahamu wapate kufahamu. Unaitwa nani?
Mimi ni mwenyekiti wa vijana kwenye state yetu hii hapo ya Idaho, naitwa Alfred Maganga.
Alfred Maganga.
Yeah.
Nakubali sana. Na leo ni sherehe ya Red Valentine's Day. Hivi kwa upande wako sherehe kama hii ilikuwaje, na kwa upande wako unaona imeendaje?
Yeah, imeenda fresh kwa sababu watu wamecelebrate na watu wamevaa vizuri ambavyo mavazi yao pia yameendana na siku yao.
Yeah.
Watu wameenjoy, wamecheza, wamefurahi, wamekula fresh, wamependa mazingira ya ukumbi, hivyo everything, kila kitu kimeenda vizuri, lakini pia wameenjoy mziki wa DJ Francois, kila kitu kwa fresh.
Yeah. Ya, na pia kuna misemo ambayo inasemekana kwamba watu hawakuzingatia muda wa kufika kwenye sherehe. Ilikuwa inasemekana kwamba sherehe ilikuwa inatakiwa anze saa 10 mchana, lakini ilianza saa 2 ya usiku. Vipi kwa nyinyi viongozi, mnaweza mkasema neno gani kwa?
Yeah, of course sisi ukumbi ulikuwa uko open saa 10 kamili jioni na mlango ulikuwa tayari uko wazi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anakuja kulingana na ratiba zake yeye. Yeah, lakini sisi tulikuwa tumefungua saa 10 kamili ukumbi unakuwa uko wazi, lakini kila mtu alikuja mara saa 4, wengine walifika saa 3, saa 1. Hatukujua kwa nini, ni Marekani, kila mtu ana mpangilio wake.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini, kwa sababu sijui maisha ya kila mtu.
Yeah.
Lakini sisi tulifungua ukumbi saa 10 ile jioni, ukumbi ukawa uko wazi. I think watu waliweza kufika kama saa 1, saa 1, sijui why. Yeah.
Yeah, hivi kwa upande wenu nyinyi mlijisikiaje kuona kwamba watu wanakuwa wanazingatia ratiba ambazo nyinyi mmezipanga?
Haikuwa changamoto sana kwa sababu tunajua jamii yetu ya Kibembe ni jamii ya aina gani, na kama tunajua jamii yetu ya Kibembe ni jamii ya aina gani, hatukuwa na kigeni sana.
Yeah.
Tushawahi kuhudhuria masherehe, unaona watu wamealikwa saa 10, watu wamefika saa 4, saa 5 hivyo. Kwa hiyo sisi wenyewe tulijua kwamba tunaandaa hichi kitu, hata tukisema saa 10 watu watafika night, tulijua hivyo. Kwa hiyo ni sio kigeni, kama ingekuwa makabila mengine tukisema why, lakini kwa sisi Wabembe jamii yetu imezoea hivyo, huwa hatuzingatii muda hivyo.
Yeah, hiki hapa kilikuwa ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambacho kilifanyika hapa nyumbani Boise, Idaho.
Yes.
Na ndo kimeisha. Ni hivi ni kitu gani hasa ambacho watu wategemee muda ujao na ni lini? Kama kuna kitu chochote ambacho kinakuja, tungependa utujulishe, wajulishe mashabiki kwamba kuna kitu fulani kinakuja siku fulani tarehe fulani.
Ya kati ya miongoni kati ya plani zetu ambazo tumeplani, I think mwezi wa 12, mwezi wa tatu, I'm sorry, mwezi mwaka huu tarehe 21 tutakuwa na semina za vijana.
Yeah. Yeah.
Tutakuwa tunafundisha mimba za mapema, utoaji mimba, utumiaji wa madawa ya kulevya, ukosefu wa ajira. Tutakuwa na semina pale African Community mwezi wa tatu tarehe 21. Lakini pia mwaka huu mwezi wa sita tuna plani ya kufanya sherehe nyingine ambayo itakuwa na jibezi na wanafunzi ambao wana graduate.
Yeah.
Kwa hiyo wanapo graduate tunawafanyia sherehe pamoja na wazazi, kuwapa motisha na kuwapa motivation kwamba tunajali kile wanachokifanya, tunajali masomo. Hizo ni plani zetu ambazo tuko nazo hivi karibuni.
Yeah, na kwa nini mmeamua kufanya kitu kama hicho cha wanafunzi ambao wana graduate?
Ni kukuza vipaji vya vijana kwa sababu masomo pia ni moja kati ya vipaji, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu kuna watu ambao wanafeli, wengine wanaendeleza masomo. Kwa hiyo tunaposupport masomo ya wanafunzi, tunasupport kwamba tunajua future ya mwanadamu ni masomo, kwa sababu ukiwa na elimu kichwani ina maana kesho utafanya vitu vikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama tunaamua ku create kufanya hiyo part ni kumotivate wale vijana wajue kwamba kupitia masomo kuna maisha mengine ambayo yanakuja rahisi sana.
Yeah, nakubali.
Yes.
Na pia kuna vijana ambao bado wao hawaja graduate. Vipi? Labda nao wanaweza kujisikia vibaya kuona kwa nini wenzetu wamefanyiwa sisi tusifanyiwe. Vipi sherehe hiyo itakuwa inafanyika mara kwa mara ama itakuwa ni mara moja?
Yes, tunaratibu kila mwaka kwenye uongozi wetu ndani ya kila mwaka, I think kila mwezi wa sita tutakuwa tunafanya hiyo. Wanafunzi wanapograduate tutafanya hivyo. Sidhani kama kuna ubaya ya mtu kusema kwamba akiona yeye labda kugraduate afu wale walio graduate wamefanywa sherehe. I think sio mbaya kwa sababu atakuwa anaona kwamba wale wamepushiwa na atakuwa ataongeza bidii vya masomo ili mradi naye a graduate hata kipindi kingine.
Ya, kwa hiyo mipango ya sherehe hiyo ni kuwapa moyo vijana kuendelea na masomo.
Yes, kuendelea na masomo fresh, perfect kabisa.
Yeah.
Una akili nyingi wewe?
Nakubali, asante sana, asante sana.
Yeah.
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 Na pia kitu kingine ambacho ningependa kuzungumzia ni kuhusu sherehe ya leo. Kama tunaweza kuona ulisema ni kiongozi, mmoja wa viongozi,
Yes, mimi ni mwenyekiti, sio mmoja wa viongozi. Mimi mwenyekiti mkubwa kabisa.
mwenyekiti mkubwa kabisa.
Yeah. Hiyo imeenda hiyo, mwenyekiti mkubwa hiyo.
Yeah. Mwenyekiti mkubwa wa shamba waelewi.
Yeah.
Sasa tukipenda tujue kidogo hapo ulikujaje? Yeah, maana ni siku ya wapenda nao kama unaweza kujua. Yeah, na kuna masingo na pia kuna ambao wana watu wao. Tukipenda sasa tujue kwa upande wako wewe ilikuwaje, ulikujaje?
Mimi nimeoa.
Umeoa?
Tena mke wangu mzuri sana eh. Mke wangu ni mzuri bana.
Nakubali sana. Mama mwenyekiti.
Yaani mama mwenyekiti, mimi nimeoa kabisa na nilikuwa nimekuja na mke wangu.
Yeah.
I think asingeweza kukaa pale mbele kwa sababu ile ilikuwa meza ya viongozi.
Yeah.
Walikuwa na meza yao ya wake wa viongozi, waume wa viongozi. I think kila mtu aliwaona na alikuwa amependeza sana. Alikuwa amevaa nguo gharama nimeitoa Nigeria.
Gharama. Kama shingapi ile imechukua?
Alikuwa amevimba.
Maana nikidhani nimemuona mule.
Ile I think ilikuwa ni dola 400 na kufanya kusafirisha I think ilifika kama dola 500 hivi 80.
Nilimuona ndani. 400. Yeah. 580.
Yes.
Nakubali nyingi sana. Yeah. Wewe ni mtu ambaye una vitu expensive. Hata nikikuangalia sasa hivi umependeza sana kifupi.
Yeah, niko sawa.
Uko sawa.
Yeah.
Ila ningependa kidogo tuzungumzie ulichokivaa sasa hivi.
Yes.
Kinaweza kuwa kimechukua kama shilingi ngapi? Tungeanza na suti nyeupe fulani hapo. Hii hivi inachukua kama dola ngapi?
Siwezi kusema hii ngapi, maana hii ni full, imekuja full.
Ni full ya kwa tuzungumzie full, ilikuwa inachukua kama dola ngapi?
Yeah. Na navalishwa na Da Suti Kinondoni, wale ndio wananifanyia design yangu, wananishonea nguo. I think ilikuwa ni gharama ya pamoja na kuposti mzigo kufika hapa ilifika 460,000, 460,000.
400,000.
Yes.
Ya, na wewe pia kama mwenyekiti wa
Hiyo 460,000 ni hela ya Tanzania. Huku ilikuwa kama almost kama dola 200 na nusu hivi.
hela ya Tanzania dola 200 na nusu, naelewa.
Yes.
Ya, na wewe pia kama mwenyekiti, tukipenda tujue sherehe za hapa nyumbani mnaziandaje? Like ina ni kitu gani? Yaani mnatumia njia gani mpaka kuandaa sherehe na inafikia kila mtu?
Ni experience. Kuandaa sherehe na kufanikisha sherehe ni experience. Hauwezi kufanikisha sherehe kama huna experience. Mimi hivi vitu nimekuwa navyo maisha yangu yote. Kila mtu anamjua Alfred Maganga kule Tanzania, kambini kwetu. Kila mtu anajua kwamba Maganga akisimamia kitu kama hichi hakiwezi kuharibika. Yaani kufanikisha sherehe ni experience na kile kitu. Basi hiyo ni jibu tosha. Experience tu kwamba una experience ya kile kitu.
Experience.
Yes, yeah.
Yeah, nakubali sana. Yeah, ningependa kidogo waambie watu, wape neno moja watu ambao hawakupata bahati hawakubahatika kufika kwenye sherehe kama hii ya leo.
Kwanza tunaomba I'm sorry, lazima niseme hichi kitu pamoja kunioji, nasema I'm sorry kwa vijana wote wa seti yetu na wale wageni, kwa sababu sherehe tulitakiwa imalizike na saa 7 na dakika 30, lakini tulipata msuko kutoka reception kule, wakatuambia tumalize saa 6 kamili kwa sababu wapo waliona kama vurugu, wale vijana ambao wako nje walikuwa wanazunguka huko huko, na unajua hapa ni hotelini, watu wamelala hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kiustaarabu tu akasema bora tufunge kwa sababu vijana walikuwa tena wanadhurula ovyo ovyo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ya, na pia kwenye sherehe zenu hivi inawezekana mtu tu yoyote, mtu wa kawaida akakutafuta na akakujulisha kwamba mimi nina idea fulani, ningeomba tufanye hivi hapa nyumbani, ama sherehe zenu inakuwa ni nyie tu viongozi ndio mnaweza kuamua, ila
No, no perfect. No, hapana, sio sisi. Sisi tunadili na mawazo ya vijana. Sisi tunaongoza vijana na vijana wote ndo mabosi wetu sisi.
nawaza vijana. Yeah.
Hata tunaweza tukaandaa shughuli, lazima tushirikishe vijana. Ndio maana unaona kwamba hata hii shughuli tuliyofanya, tulikuwa kila mara tunafanya vikao na vijana.
Yeah.
Tunaomba mawazo, tufanye nini? Vijana wanatuambia fanyeni hivi, chukueni hichi, na ndio maana tulifanikisha sherehe.
Yeah.
Sio kwa sababu sisi ni kamati tu tuweze kufanya mambo yote, hapana. Lazima tunadili na vijana, tunawapa mawazo yao na ya kwetu, tunakusanya, tunatengeneza kitu.
Ya, na pia kumalizia kabisa ningeomba wape neno moja la mwisho kabisa watu ambao wanatufuatilia sasa hivi, ambao wapo nje ya state na pia ambao wapo hapa hapa nyumbani.
Tuendelee na mlolongo huu wa sherehe, yaani ni mwendo wa sherehe mpaka mwisho.
Mwendo wa sherehe.
Yeah, tunawahitaji wote na kipindi kingine wajitokeze wachange michango yao hivyo. Tunataka tuweke utofauti wa sherehe. Mara nyingi watu wamezoea sherehe za bure, watu wanaendaenda bure. Sasa sisi tunataka kwamba kuheshimisha yule mtu ambaye anapata kipato. Wewe ukipata kipato chako lazima tukiheshimishe kile kipato. Una majukumu, una mambo mengi, lakini unachanga dola yako 50, 50, 100, unakuja kwenye sherehe, lazima tukutengeneze mazingira ya sherehe. Ndio maana unaona sherehe ilikuwa ya kisasa. Umechanga hela yako na unaenjoy kabisa.
Yeah.
Yeah, hivi nafikiri kwamba iko hivyo kwamba vijana tu waamke. Kipindi kingine kwa wale ambao hawakupata fursa ya kuja hapa, kipindi kingine watapata michango, watahudhuria tu, kwa sababu kila siku sio mtu anaweza akapata pesa, hapana.
Yeah, nakubali. Yeah.
Yeah.
So guys, kama unaweza kushuhudia hapa ni IYCTV na leo ilikuwa ni mastori mengi na mwenyekiti.
Yeah.
Yaani ndio kiongozi wetu aje wa vijana.
Yeah, wa vijana, yes.
Yeah, nikumbushe tu kama kwa kwanza kutembelea TV usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Na hapo kwenye mic yuko mtangazaji wako pendwa kabisa wanaitaga Sarive. Sina mengi ya ziada. See you in the next one. Asante sana.
Asante sana. Wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Asante.
Oh, ameondoka, nikwambia turudi kwako kwanza kidogo. Na baada ya kuona hapo umependeza sana brother. Kwanza nikwambie tu kidogo umependeza.
Ah, asante sana.
Ya, ningependa kidogo tujue maandalizi ya muonekano wako. Ningependa tuanze na glasses fulani hizo hapo nyeusi. Sijui kama unaniangalia ama uniangalie. Naweza kuwa imechukua kama dola ngapi?
Ah, kwa hii mimi sijui kwa sababu rafiki yangu ndo alionipa nayo.
Yeah. Yeah. Hivi ni lugha gani ambayo unaipendelea sana kwa upande wako?
Ah, mimi pendelea sana kuongea Kibembe na Kiswahili.
Yeah.
Oh, kwa hiyo twende Mkibembe.
Alo beno sitati.
Sawa. To yanu asuti yanu ba ya wa garamia nte dolari chinga bino.
Macho agaramia ano.
Machi. Nakubali sana. Vipi hapo kwa ndani hapo kuna ka red fulani hapo. Nte chinga hao vipi?
Bino nose bili vitocha macho mbakaine. Shishi ikilombaga nacho ewa nose ile zawadi nose.
Kwa hiyo kila kitu ni zawadi hapo. Ya, tumwambie kitu kimoja Machi kwa gharama kama hizi zimekutoa.
Asante sana mke wangu. Nashukuru sana kwa hichi ulichonipa. Asante sana.
Ya, nakubali sana. Bwana, hapa ni IYCTV na kama unaweza kushuhudia alikuwa na mastori mengi na Clovis umesema, right?
Ndio.
Ya, nikumbushe kama kwa kwanza kutembelea TV fanya kama na subscribe, like, comment na kushare. Na sitakuwa na mengi ya ziada. Peace.